Ndugu zangu wana Ilemela, narudia tena kusema mimi ni kijana wenu. Ninaamini toka nchi hii imekuwepo, baada ya Mwalimu Nyerere kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hapajawahi kutokea mwenyekiti mwingine wa chama taifa tofauti na mimi Shabani Itutu. Tujipigie makofi. Hawa wenzangu walioniamini
Mimi na mambo mengi nasikiliza wewe.
sio kwa bahati mbaya, wameniamini kwa sababu wanajua Itutu anaweza akakipeleka chama hiki mbele. Na ni kweli hapa tunapozungumza, nataka niwakumbushe na serikali naikumbusha, sisi ADC tumeingia kwenye uchaguzi, sio kwamba tumesahau majeruhi ya serikali za mitaa, tunayakumbuka. Kwa hiyo hatujaingia kwenye uchaguzi tukiwa hatujui kwamba wenzetu kuna wakati wanatugeuka. Kwa hiyo niwaombe, kama tulivyokubaliana, tunakwenda kwenye siasa ambazo zitakuwa zinakwenda kuijenga nchi hii. CCM nawaomba jimbo la Ilemela watusamehe. Hapa Ilemela CCM hawana chao, hawana chao kwa sababu hakuna mgombea anaweza akasimama na mimi tukompiti naye, hayupo. Na wale wenzangu wa vyama vingine, wanademokrasia wenzangu, basi waone aibu. Mahala aliposimama mwenyekiti wa chama taifa, kweli wanaleta mgombea au wanatumika na wenyewe? Tuulizane maswali. Mahala ambapo mwenyekiti mwenzao wa chama taifa anagombea, wanachomeka wagombea. Sisi ADC tumewapa heshima wenzetu. Kila alipogombea mgombea wa kitaifa hatukuweka mgombea. Si kweli ndugu yangu? Si kweli katibu mkuu? Kila walipogombea viongozi wa kitaifa wa vyama vyenzetu, sisi ADC hatujaweka mgombea. Lakini wenyewe Ilemela wamejaza wagombea wa kila aina, wengine hata kuzungumza hawawezi, hata kampeni hawatofanya, wamewaweka hapa, tutashughulika nao. Hadi najiuliza wametumwa? Nani anawajua? Wako wengine wametoka Dar es Salaam wamekuja kugombea Ilemela, tutaji vyama vyao, wako hapa. Mwingine nasikia anaishi guest, si ndio? Nimeambiwa mpaka chumba chake. Yule jamaa nimeambiwa mpaka chumba chake kwamba anaishi comfort chumba namba 12. Unaona kura wanakijua. Yule ndio mgombea ambaye ameletwa kuja kugombea wakakata wengine. Mtihani kweli kweli. Anaishi Ulaya, anajiegesha Dar es Salaam, anakuja kugombea Ilemela. Ilemela, fungukeni, msifumbwe akili na macho. Hebu tunaomba tuone. Ndugu zangu, nchi yetu hakuna mtu angekuwa maskini kama CCM angekuwa na uwezo wa kufikiri vizuri. Narudia, nchi yetu watu wasingekuwa maskini kama CCM Mungu angewapa uwezo wa kufikiri vizuri. Nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia madini ya kila aina, ameipa gesi na gesi ni bei mbaya, katupa mafuta hatuchimbi, katupa dhahabu wanachimba wa China na wazungu. Sisi nani katuroga? Wazungu wanakuja wanachukua madini yetu hapa, wanakwenda Ulaya afu wanatuletea neti. Hii ni sawa? Wanatuletea misaada kwa mali zetu. Wenzetu madini hawana, sisi tunayo, alafu tunapiga makofi wanapoleta misaada yao hapa. Tukiingia Ikulu hakuna msaada wa mzungu, nchi inajitosheleza kwa kila kitu. Wewe Mungu amekupa madini, madini, dhahabu. Leo nataka niwaeleze, dhahabu kilo moja ni shilingi milioni 250 kwenye soko la dunia. Ukienda Kule wanakoiuza wale soko la dunia inakwenda karibia milioni 400. Mungu sisi akatupa nchi yenye mali, alafu Waarabu akawapa jangwa na akawapa mafuta. Nisikilizeni kwa makini hapo. Mungu ametupa nchi yenye mali, Waarabu akawapa jangwa, akawanyima miti, akawanyima maji, lakini akawapa mafuta. Lita moja ya mafuta ya petroli na dizeli nilikuwa naangalia leo inauzwa shilingi 110. Sisi tunauza madini kwa shilingi milioni 250. Lita moja ya mafuta ni kilo moja na dhahabu kilo moja ni shilingi milioni 250. Inakuwaje mwenye shilingi 110 anakuwa tajiri, anatibu watu bure, anawalipa mishahara, anawaozesha, anawajengea majumba, alafu sisi hata matibabu hayawezi kuwa bure na kung'ang'ania maiti? Nani ameturoga? Nani kairoga hii nchi aje tusaidie? Mungu shuka uje utusaidie, CCM wamefikia mwisho.
ADC Tanzania, Osama na Doto.